Mke wangu bwana, hebu acha utani.
We, si umesema unataka kuondoka? Ah, chukua takataka yako uondoke. Usifikiri utanitishia hata siku moja. Chukua takataka yako toka.
Ndugu yangu vipi wewe? Mbona pilipili umeitoa?
Ah, hii kali sana hii.
Basi mimi mwenzio nishajizoelea mambo ya kuwashawasha. Na mboga unaiona jinsi ilivyokuwa testa eh? Mke wangu. Mke wangu anajua. Anajua. Na mboga ilivyotuishia hiyo. Nani mke wangu? La Azizi.
Tunatoana kwenye mudi bwana, kula starehe. Unasemaje?
Mboga imetuishia.
Ha? Kwa hiyo
Mboga imetuishia hapa.
tulinunua fungu moja. Hatukupika mto la dagaa hapa.
Yaani mpaka nyie mijitu mizima mnakomba mboga. Mbona hamna haya nyie wala huzuni?
Hivi Mama Angel, ni kwa nini wewe umejiwekea utaratibu kila siku lazima utoke hapa nyumbani? Alafu cha ajabu haupiki, wewe unajiondokea tu. Shida nini?
Baba Angel, mimi sikuwa mbali. Fiongo alinipigia simu, niambia kuna kazi naenda kuniunganisha nayo. Kwa kwenye story story tu ndo muda kwa mfano nini? Umeenda. Naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Okay, sawa, mimi nimekusamehe.
Hata hivyo Baba Angel, ni kwamba msingi wa biashara. Ili na mimi nifanye mambo yangu. Maana nina vikoba na michezo. Naona mwenzangu upo kimya. Na hata kama nikwambia Baba Angel naomba kila siku hela ya mambo yangu, unakuwa mkali sana. Kwa hiyo sasa sijajua unawaza nini mwenzangu.
Yaani mnashindwa kutumia mboga vizuri na huo ugali ili mkashiba, mnakomba mboga. Mnategemea nini? Kuongezwa. Dada, watu wazima wakikomba mboga maana yake wameshiba.
Aswa.
Ule ugali pale nenda kauondoe tu.
He?
Unapeleka wapi ugali sasa?
He? Sasa si mmemaliza mboga?
Amna mboga vipi?
He?
Na vipi bwana?
Tumemtafuta vya kutosha mpaka hivi sasa jioni. Huu ni muda wetu wa kwenda nyumbani na kupumzisha akili kwa ajili ya kesho.
Ni sahihi kwenda kupumzika kakaangu, lakini mimi ninavyoona ni bora tungeendelea kumtafuta.
Lakini Angel, kila mtu mtaani ukimuulizia hilo jina hawalifahamu. Sijui umenielewa eh? Na kingine ulichofanya uzembe dadangu ni kwa nini picha yako ulipoteza?
Mama Angel, mimi kukaa kwangu kimya sio kwamba nimepuuzia jambo lako au sio kwamba nimekudharau. Mimi natafakari wewe ufanye biashara gani ambayo italeta faida kwako na kwa familia hapa nyumbani. Si unanielewa? Lakini wewe unaweza ukaniambia unataka kufanya biashara gani, ila tu isiwe kubwa, yani isiwe ya kipato kikubwa, kwa sababu unajua mimi kazi yangu ni ndogo.
Mume wangu, mimi hata ungenifungulia genge isingekuwa kuna tatizo lolote. Maana nadhani hata marafiki zangu wengi wanakuwa na magenge, lakini pia wanapata hela ndogo ndogo za kufanya mambo yao.
Sasa kakaangu, wewe mwenyewe unajua kabisa nimepolwa vitu vyote, alafu unaendelea kunilaumu. Sio sawa kulaumiana, jambo limeshatokea, limeshatokea. Cha msingi tuendelee kumtafuta ndugu yetu mpaka tutakapompata, kwa sababu muda bado.
Mimi naenda, lakini niko kinyonge sana hapa kwa sababu nimeshachoka. Siwezi nikafanya kitu kingine zaidi. Twende.
Tuachie wenyewe ugali tujue tunakula kwa staili gani. Ndugu yangu, Tukatafute chumvi ilipo. Hapa hali ishakuwa ngumu. Hali ishakuwa ngumu. Tukubali matokeo. Tumeamua.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu hiyo kazi uliyosema unataka kufanya ya genge, mimi naamini hutakuwa mbali na nyumbani. Kwanza, sitaki mwanamke wangu uwe mbali na mimi kabisa. Napenda muda wote niwe nakuona. Sawa? Kwenye hilo nilikuwa naomba unipe siku 4. Nitakuwa nimekamilisha kila kitu.
Sawa, nakusikiza wewe.
Utakuwa umeridhika. Ndio maana nakupenda sana mwanamke wangu mwenye kasura ka upole.
Napenda pia.
Kusema kweli maisha mimi nayoishi ndani, kusema kweli mimi nishachoka. Huyu nisipomwambia atazoea. Ndio itakuwa tabia yake. Amka, amka. Hivi nikuulize. Ile tabia ulionifanyia mimi mchana mbele za watu, kunizalilisha kule, kosa langu mimi kukwambia katuongeze mboga au inakuwaje?
He?
Ah, sio hii nakuuliza, kosa langu mimi kukwambia katuongeze mboga na kunijibu majibu kama yale, majibu ya nyodo.
Wewe nakujua tangia tuko kule, wewe ndio mzoaji mboga mkubwa. Wale kaka zangu pale wote nawajua. Pale mboga wale wanakula vizuri. Humu ndani kila siku walikuwa wanaishi kifamilia, haijawahi kuisha mboga kizembe namna hii. Halafu kipi mimi nilichokukosea kukwambia hakuna mboga? Kweli humu ndani sasa umeshaliona bwawa samaki, wewe umezunguka zunguka kote huko. Umelikutana na bwawa samaki wewe humu ndani. Wale dagaa walikuwa 1000. Halafu nikikwambia eti kwa vile nimekuleta kwetu.
Mimi nilikuwa na wazo. Kutokana na hali yetu ya maisha sasa hivi sio nzuri. Pia vile vile hatuna kabisa vyanzo vya kutuingizia pesa. Ukiangalia chumba kinahitaji pesa, na sisi wenyewe tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa. Naye pia hauna kazi ya maana. Kwa mimi nilikuwa naomba mume wangu tungerudi nyumbani kwanza, nyumbani kwetu pale, kwa sababu pale nyumba ni kubwa. Isitoshe pale dada zangu wote wanaishi na wanaume zao pale, wanakula vizuri, wanalala bila shida yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mume wangu turudi kwanza kwa baba, mambo yetu yakikaa sawa, basi tutaendelea na maisha yetu.
Haki ya Mungu. Hivi niongee mara ngapi kwenye hili swala? Mara ngapi naliongelea hili jambo? Mke wangu, siwezi kuinua mguu wangu hapa nikaondoka vimbele vinyuma na mafurushi yangu kichwani, eti naenda kuishi UKWENI.
Au sio? Nisikize kwa makini, sawa? Kipindi tunaishi kwenye chumba kile kule, tumeacha chumba kule, umeniambia twende ukaishi kwetu. Nimekuja kuishi kwenu, unaanza kunifanyia matatizo, unaanza kunifanyia manyanyaso ambayo yani sielewi kichwa wala miguu. Hivi kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Eh? Kisa nakaa kwenu? Eh? Kisa nakaa kwenu? Kwa nini unanyanyasa mtoto wa mwenzio kama hivi? Eh? Sinaongea na wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nitaondoka. Usinitishie mimi hapa, mimi nitaondoka. Nitaondoka sasa. Nitaondoka. Siwezi kuishi maisha kama haya. Acha na mateso.
Usinitishe. Usinitishe. Humu ndani akikuhusu kitanda, alikuhusu godoro, wala hivi mito uliolalia haikuhusu.
Ah.
Unaweza ukaondoka. Chukua shangazi kaja yako, toka. Mimi niko katika msimamo wangu. Nikikuona unamaliza mboga sitoacha nikwambie.
Kwa hiyo unabwata kila mtu asikie huko nje, si ndio? Familia yako kwa ujumla wasikie, unanibwatiza sasa, mimi niondoke sasa, si ndio? Mimi nimekuja shangazi kaja humu ndani, si ndivyo?
Hivi jamii itanichukuliaje mimi? Yaani sio jamii tu, yaani nitaonekana bogus, tena ni mtu wa mwisho kwenye dunia. Mama, sijawahi kukupinga katika ushauri wako siku zote, lakini kwa jambo hili huwa nakupinga mara kwa mara. Siwezi. Yaani leo umenifanya nimkumbuke marehemu babu yangu katika vitu alishawahi kuniambia na kunisisitiza, Akaniambia, zingatia sana katika maisha yako kwenda kuishi ukweni. Ukiweza kwenda kuishi ukweni, utaonekana mwanaume bogus, tena ni mwanaume ambaye hauna ramani kwenye maisha. Mke wangu, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sijawahi kukukatalia kitu chochote kile. Kwa hili siwezi kuinua mguu wangu hapa nikaenda kuishi kwenu. Mama, kama wewe unaondoka, wewe ondoka. Mimi niko tayari kabisa kukuruhusu.
Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Unaweza ukaondoka. Chukua shangazi kaja yako, toka.
Unaota nini? Yaani mtu kukinjoi kidogo tunaanza kutoa povu, ondoka, ondoka. Sasa ondoke nende wapi?
Wewe ulikuwa unaongea uko serious, mishipa ya shingo imekusimama. Eti ulikuwa unanitania. Mimi na utani na wewe.
Hivi
Eti sasa hivi unasema unanitania. Mimi nitani wako. Mimi na ubi kwetu mtwara na adharamu wapi na wapi?
nisikize basi kwanza. Sasa unaenda wapi siku? Tumalizie tulale bwana. Kiwango bwana, hebu acha huko bwana.
We, si umesema unataka kuondoka? Ah, chukua takataka yako uondoke. Usifikiri utanitishia hata siku moja. Chukua takataka yako toka.
Sasa unaondoka unaenda wapi na wewe? Mama nani? Sasa unaondoka.
Nenda mamangu, lakini sio mimi, sio mimi. Hassan. Hassan kijana wa mzee Kabogo. Siwezi. Siwezi. Siwezi.
Yaani wewe mwanaume umezidi sana ubishi. Hivi unavyoongea hivyo, eti mimi nitoke hapa niondoke nikuache wewe hapa? Eh? Kumbuka mimi nawe tumefunga ndoa. Nawezaje kuondoka mimi hapa nikakuacha wewe wakati wewe ni mume wangu wa halali?
Safi, safi. Hiyo nzuri. Na wewe kumbuka, na mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kuishi ukweni, kwa sababu pale mimi ni ukweni kwangu.
Tatizo lako unaendekeza sana mambo ya kizamani Hasani. Mambo ya zamani ya zamani. Sasa hivi tuko karne nyingine hii, eh? Haya mambo ya si babu yako sio alikueleza nini yameshapita. Mbona mashemeji zangu pale wapo wanaishi vizuri tu? Eh? Wanakula, wanalala, maji bure, sabuni bure. Sasa wewe hapo wasiwasi wako uko wapi?
Au mashemeji zako, mashemeji zako wewe, wao ndio wameamua kwenda kuishi kule kwenu, ila mimi sasa, mimi siwezi kuinua mguu wangu nikaenda nikawafuata. Si umenielewa? Wewe, hebu niache kwanza. Wewe mbona unapenda kunivuruga lakini? Hebu niache mimi.
Sasa sikiza nikwambie. Iko siku mimi nitaondoka kweli humu ndani, alafu ukae peke yako, uone kama hujaangukia pua na ubishi wako.
Mpenzi wangu Kimwiba, siku ya leo nina furaha kubwa sana, na hata nilivyoona asubuhi umenipigia simu nikafurahi sana kuja kukutana na wewe hapa, kwani najua kabisa nakuja kupata jibu zuri kutoka kwako mpenzi wangu.
Labda nikukumbushe kitu Beka. Wazee wa zamani walipenda kusema polepole ndio mwendo. Pia hawakuishia hapo, wakasema simba mwenda pole ndiye mla nyama. Hawakukomea hapo, wakasema mvumilivu hula mbivu.
Kimwiba, unajua fika kabisa mimi na wewe toka nimekutongoza hujanipa jibu langu hili sasa wiki ya pili. Hivyo nategemea Kimwiba mimi nitaishi katika mazingira gani? Au mimi nitakuwa katika hali gani Kimwiba? Eh? Tafadhali Kimwiba, naomba unipatie jibu zuri kutoka kwako.
Wewe Mwajuma, mimi nani yako?
Jamani, Swali gani hilo unaloniuliza? We mume wangu.
Sawa, umejibu vizuri. Mimi ni mmeo. Hivi kile ambacho amekifanya ndugu yako kiko sawa kile?
He? Wewe unaona hakiko sawa? Kwangu mimi naona kiko sawa vizuri tu. Kwa sababu yaani nyie mpewe mboga, dakika chache tu mboga zimeisha. Mimi naona dadangu yuko sawa.
Nisikilize Mwajuma, sawa? Yaani kitendo alichokifanya au mlichokifanya wanafanyiwa watoto wadogo. Si unanielewa? Yaani watoto wadogo ndio wanafanyiwa vile, wanakaripiwa, hata makofi wanapigwa. Yaani sisi tunasemwa sisi tunakomba mboga, tumemaliza mboga ina maana wewe naomba uniheshimu.
Nakuaminia Kimwiba, naomba unipatie jibu zuri.
Anyway, mimi sijakuitia hayo. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 3,000 tu.
Kimwiba, unadhani mimi nitakuwa mtu wa aina gani kila siku kukusaidia wewe unachokitaka, lakini mimi jibu langu hutaki kunipa? Basi tuachane na hayo. Sina jinsi. Nitakupatia hiki nilicho nacho, japokuwa nilikuwa na hela kidogo tu ya kula mchana. Na 2100 tu, naomba nachokupa upokee. Kimwiba, ng'ombe kastamili kaota nundu. Ngoja ngoja yaumiza matumbo. Naomba nifikirie.
Mimi naona yuko sahihi dada kwenda kuchukua ule ugali. Kwa sababu nyie wanaume dakika chache tu mnapewa mboga na mmemaliza, alafu mnakuja kudai mboga. Hivi pangekuwa ni wewe ndio unatoa hela mfukoni kwako, alafu unaenda kulisha ule ukoo mzima, ingekuwaje?
Sawa. Mboga ziliisha. Kwa hiyo hamkuwa na lugha yoyote nzuri ya kuongea na sisi kama waume zenu. Japo heshima tu, mtuheshimu bwana waume zetu mboga imeisha ni ndogo. Ndio mtufanye kama watoto wadogo vile? Kweli? Yaani vile mlivyofanya wanafanyiwa watoto wadogo. Hata makofi wanapigwa. Sisi wanaume tena wanaume zenu mnatuambia tumekomba mboga. Hadi tunaona support. Mimi nakomba mboga mke wangu. Tena unachukua kabisa kachukua ile ugali. Unaninyang'anya ugali mimi, mmeo. Umekuja kuninyanyasa hapa, si ndio?